Ni Big Man, pazia la mashindano netiboli ya ndio tunakwenda kulitazama hivi sasa michuano ya Kombe la Muungano. Lakini kabla ya kwenda kuiangalia michuano ya Kombe la Muungano, studioni ni mtambulishe Ahmed Msabaha. Karibu sana katika studio zetu za ITV.
Anashukuru bwana Sawe. Asante.
Bwana ni mwalimu wa mchezo wa netiboli, lakini kwanza ningependa kufahamu kabla ya kwenda katika michuano ya Kombe la Muungano, netball kwa sasa Tanzania unaitazamaje?
Netball kwa kweli katikati kidogo netball imeshuka, lakini sasa hivi kidogo naona at least inaanza kurudi katika hadhi yake ile. Lakini kweli iliyumba sana hapa. Lakini kutokana na viongozi tuliokuwa nao wanajitahidi pamoja na wizara, idara na nini, taasisi zote za michezo kuweza kurudisha mchezo wa netball hapa Tanzania.
Maana nakumbuka miaka ya nyuma tumewahi kutwaa mpaka ubingwa wa mabara kule Korea. Nakumbuka tulikuwa Afrika, ukimtoa Afrika Kusini na Malawi ilikuwa tunakaa sisi, lakini sasa naona hata hii Uganda imetuacha mbali hivi sasa. Kenya nao naona wanatupiga gap hivi sasa. Tulikwama wapi netball kiasi kwamba ikashuka kwa kasi?
Kweli unapozungumza sisi tulikuwa ni watu watatu katika Afrika hii katika mchezo wa netball.
Naam ya.
Na hasa ukikumbuka kipindi kile iko Mama Filbert Bayi ndio Tanzania ilipanda sana katika kiwango cha netball.
Naam ya. Ni kweli.
Lakini baada ya kuondoka kwake yeye pale, netball ndio ilianza kushuka yeye pale. Kwa sababu ilikuwa tunashinda kushiriki katika mashindano yote ya kimataifa.
Ni kweli.
Bwana, akizamani tulikuwa tunaanza kwenda mpaka nje za nchi kwenda kushiriki Tanzania katika mashindano ya netball. Na kiwango kile, unajua kama mnaposhiriki katika mashindano ya netball na kiwango kile kinazidi.
Ni kweli.
Lakini mnapokuwa hamshiriki kiwango kinazidi kushuka. Bwana, ndio maana kipindi chetu tuko juu sana. Na hivi sasa tumeanza tena upya. Serikali inapiga tafu mchezo wa netball.
Naam.
Wanatoka washakwenda South Africa, juzi tu hapa wamekwenda Malawi katika mashindano. Hii yote wanaongeza rank ya mchezo wa netball katika nchi yetu. Kama utaposhiriki, huwezi kushiriki pale, huwezi kuona rank yote, unashuka. Bwana. Kwa hiyo bado naiomba serikali ipiganie na ishikilie haswa, na ikiwezekana kutafuta hata wadhamini kuweza kuwa push netball tuweze kufika juu.
Naam.
Kwa kweli sasa hivi, zamani sisi Uganda ilikuwa hatuwezi, tulikuwa tunawafunga nje ndani, lakini sasa hivi Uganda kwa kweli hatuwawezi, hata thurusi hatuwawezi.
Ni kweli.
Na sasa hivi kama unazungumza Kenya, Kenya sasa hivi wako juu.
Ni kweli.
Malawi sasa hivi wako juu, au South Africa ndio usizungumze.
Naam ya.
Bwana, kwa hiyo na sisi tunataka tufikie katika ardhi ile waliofikia Kenya, Uganda pamoja na South Africa pamoja na Malawi.
Naam, sadakta. Nakumbuka mara ya mwisho kabla ya kumalizika kwa mwaka 2025 tulipata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa chama cha netiboli Tanzania, Devota Marwa, akawa anazungumzia kuhusiana na namna ambavyo mafanikio yalipatikana, ikiwemo kuanza sasa kushiriki mashindano ya kimataifa, maana kuna wakati tulikwama, ilifika wakati mpaka chama kilishindwa kulipa ada, nakumbuka kwa mashindano ya kimataifa kwa tukashindwa kualikwa kule, lakini sasa naona tumeanza kutoka kidogo. Umenikumbusha pia Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema Mama Bai, wakati ule akiwa na katibu wake Rose Mkisi, kina Shairozi Banjo alikuwa kwenye kamati ile, lakini pia wakati ule Mama Pinda alikuwa mlezi wa chama cha netiboli Tanzania.
Yeah. Yeah. Sawa sawa.
Tuliona netiboli iliwaka sana tena sana, lakini udhani kwamba changamoto pia ya viwanja ni moja kati ya kitu ambacho kina pengine kukwamisha mchezo huu, maana tofauti na soka, sehemu nyingi ukipita utaona watu wanacheza mpira wa miguu, lakini netiboli nadra kuweza kuona maeneo tofauti tofauti. Udhani kwamba hii inaweza ikawa pia ni changamoto inayofanya mchezo netiboli pengine usikuwe kwa kasi, usishirikishe watu wengi tofauti na soka. Tunaona hata watoto wa kike sasa wanakimbilia sana kwenye soka kwa sababu maeneo ya kuchezea yapo kuliko mchezo wa netiboli.
Hiyo ni kweli. Ukichukua miaka ya zamani, kila maeneo utakwenda huwezi kukosa nani viwanja vya netball.
Naam ya.
Na hata timu za mitaani zile zilikuwa nyingi, ndio zinaleta changamoto kuwatoa wachezaji huku chini kuwapeleka juu. Sasa hivi michezo viwanja vyote vile hakuna. Shule katika mashule hakuna, viwanja open space vimejengwa majumba mengine. Kwa hiyo imekuwa vigumu kuwapata watoto wa mitaani kutengeza timu ya kuweza kushiriki katika mashindano. Maana zamani wanatoka timu wanashiriki mpaka mashindano za ligi, daraja la kwanza, kwanza darasa la tatu, daraja la kwanza, la pili, la tatu, wanapanda wanakwenda juu. Sasa hivi hakuna. Bwana, viwanja vyote vimeuawa. Kwa hiyo inakuwa vigumu, inabidi mtu mwingine anatoka Magomeni enda kafanya mazoezi mengine Kurasini au mwingine aje Gongo la Mboto kule Kampala.
Naam ya.
Kwa hiyo inakuwa hii sasa ni kubwa. Wazazi mwingine akitoka mtoto kutoka kuanzia saa 9 mpaka usiku saa 3, mzazi mwingine anaona baba anakwenda kufanya uhuni, kumbe anautafuta michezo.
Naam.
Kwa hiyo hii kushuka vile vile imechangia viwango vya netball kuwa hakuna hapa nchini. Ni vichache mno unafanya kuvihesabu.
Ni kweli.
Zamani kwa kweli kulikuwa kuna viwanja vingi vingi vingi.
Zamani kila uwanja wa mchezo wa soka ulikuwa pembeni na uwanja wa netball.
Ndio.
Na hii utaona hata baadhi ya wanamichezo, mfano tu baadhi ya wanamichezo walikuwa wameoana, mwanamchezo mchezaji wa soka akamuoa mchezaji wa netiboli, kwa sababu viwanja vilikuwa vinafanana. Viwanja vingi kwa mikoani, kwa mfano uwanja wa Jamhuri Dodoma pale utaona pembeni kuna uwanja wa netiboli, ukienda uwanja wa Jamhuri Morogoro una uwanja wa netiboli, lakini uwanja wake sasa ukifika hali ni tete. Hata Arusha nenda magoli hamna kabisa, Sheikh Amri Abeid pale hamna kabisa.
Ni kweli.
Lakini zamani kulikuwa kuna viwanja vingine vya michezo mbali ya mchezo wa soka. Nenda Sokoine, nenda Majimaji Songea, nenda Lake Tanganyika, nenda Nangwanda sijaona. Kwa pembeni kuna uwanja wa netiboli, lakini kwa sasa hakuna uwanja huo, na kama upo basi imebaki eneo, lakini hakuna magoli, hakuna kadhalika. Kuna kazi ya kufanya. Bahati nzuri walioingia hivi sasa wote vijana, Waziri Paul Christian Makonda, lakini pia naibu wake Hamisi Mwinjuma, wote vijana wajaribu kuona namna gani ya kuweza kusukuma hili gurudumu. Nini kikifanyika, unadhani mchezo netiboli unaweza ukarudi zama zake zile ambazo mechi ikiwa inachezwa watu wanajaa uwanjani, ushindani unakuwa mkubwa?
Unajua kipindi kile taasisi, idara za serikali zote zilikuwa zina michezo.
Naam, ya.
Unaona, lakini baada ya idara, taasisi, mashirika ya umma kuua michezo katika sehemu zao za kazi, kwa kweli hata mchezo wa netball ulifanya kushuka.
Taasisi zao, naam, ya.
Zamani utakuta kuna Bima, kuna Bandari, kuna Bora, kuna Jeshi Star, bwana, kuna PPF, kuna Reli, bwana, Reli nani, yani timu nyingi.
Kwa kuna reli, kuna TCC, naam, ya.
Bwana, ukija kama wizara kutakuta mambo ya ndani, mambo ya nje, wapi wote wana timu na zote zinashiriki katika ligi.
Naam, ya.
Mpaka kipindi kile kuna mashindano, mpaka kwa mashindano ya nje cup unayakumbuka.
Naam, nayakumbuka ndio.
Bwana, yote yanahusiana na wizara ya mambo ya nje.
Naam, ya.
Mashindano kwa shiriki mpaka timu kutoka Kenya, Uganda wanakuwa shiriki. Kwa hiyo netball ilizidi kupanda. Lakini baada ya wizara, mashirika kuua michezo ile, na netball kwa kweli imeshuka. Bwana, na kama vile ulivyokumbuka kuna viongozi umewataja hapo walikuwa mahiri sana, kina Mama Fatbai, kina Mama Mkisi.
Naam, ya.
Bwana, kwa kweli Mama Mkisi ni katibu mmoja mpambanaji sana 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 sana, na hata sasa hivi kuondoka kwake vile vile kidogo kama kumyumba yumba.
Naam, ya. Ndio.
Mama mwenyekiti wetu kwa sasa hivi Mama Mwara ni kiongozi mzuri, anapambana.
Devota Maro. Naam, ya.
Bwana, lakini sasa hawa wengine wa chini kuja kumnyanyua, kumpushi pale, imekuwa hakuna.
Ndio.
Hii imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana kiwezekana serikali warudishe taasisi za michezo ndani ya sehemu zao za kazi zile, mawizara, bwana, mashirika ya umma yale, warudishe ili mchezo wa netball urudi katika hadhi yake ile ile ya zamani.
Okay. Nimeambiwa mbali ya kuwa unaifundisha timu ya uhamiaji, lakini pia unainoa timu ya Kampala University, chuo cha kimataifa cha Kampala kile.
Ni sawa, mimi ni kocha wa timu ya chuo cha Kampala, Kampala University, na hata hivi karibuni tumetoka mashindano ya vyuo na timu ya Kampala karibu tulichukua vikombe vyote katika mashindano ya vyuo ambao vyuo vikuu Tanzania.
Ndio. Ndio. Naam.
Karibu tulichukua michezo yote tulichukua.
Ya mashindano yalifanyika Dodoma yale.
Yalifanyika Dodoma. Netball, basket, volleyball, bwana, karibu tulichukua vikombe mpaka kwenye riadha, handball.
Naam.
Karibu Kampala tuko vizuri mno. Sana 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 sana.
Nataka nijue hapo nini siri ya Kampala kufanya vizuri, kwa sababu ni kweli kama unavyozungumza, nimeona sasa wanafanya vizuri katika mashindano ya michezo tofauti tofauti. Nini imekuwa siri ya Kampala International University kuweza kufanya vizuri katika michezo mbalimbali? Maana si tu soka, netiboli, kikapu, umekuwa unasumbua. Nini imekuwa siri?
Uongozi wa pale. Uongozi wa pale kwa kweli wa chuo, mkuu mwenyewe wa chuo anapenda michezo, na tuna kiongozi mmoja anaitwa Bwana Boss Peter, kwa kweli anaipenda sana michezo na ndio anaishikilia michezo unafanya Kampala kwa juu.
Ndio. Ndio.
Na kitu kingine kilichofanya Kampala iwe juu, wanatoa nafasi za kusoma.
Okay.
Wanatoa asilimia ya kusoma mchezaji. Ukiwa mchezaji mzuri wa basket, netball, mchezo wote ule, basi utachukuliwa pale, kama chuo kitatoa asilimia 50 ili kumsaidia mzazi ili uje ucheze timu ya Kampala.
Okay.
Na ndio maana unataka michezo, kila idara ya michezo ya Kampala iko juu, ina wachezaji wazuri, kwa sababu tunakwenda kupointi mikoani. Kama huyu mzuri tunachukua, kama huyu mzuri tunachukua. Kwa kweli Kampala hata uongozi wake kwa juu wote. Bwana, hichi kitu wanakipigania na wanakifuatilia.
Wow. Okay.
Na kwa sababu hata ukimta mchezaji wanaweza kwambia, mwalimu ulituletea sio huyu.
Okay.
Bwana, kwa sababu viongozi wenyewe ule mchezo wanaijua na hawakosi viwanjani.
Wanaijua.
Kama huyo speech alizungumza, huwa hakosi viwanjani.
Naam. Wow.
Ikifika saa 10 tu yuko viwanjani, akaangalia mchezo, atapita mchezo yote kuangalia. Kwa kweli hii ni moja ya sifa ambayo inaifanya chuo cha Kampala kuwa vizuri mpaka sasa hivi timu yetu vile vile imetoka Kampala vile tuko daraja ya kwanza vile vile unajua.
Iweze kunyanyuka, naam, ya. Okay. Sawa sawa.
Tuko ligi kuu.
Oh, mnakwenda kwenye ligi kuu sasa.
Isipokuwa mwaka huu tulishindwa kwenda kutokana iliingiliana kwa tunataka kwenda kwenye ligi kuu.
Ndio.
Watoto wengi walikuwa kwenye mitihani.
Ah, okay, kawa ngumu.
Sasa pale ikashindwa sasa masomo na huku. Lakini tunapokuwa na nafasi nzuri, tarehe zilikuwa vizuri za nani, huwa tunashiriki. Na tushawahi kwenda mpaka East Africa.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza sisi Kampala tulikwenda Kenya katika mashindano ya East Africa.
Naam, ya.
Na tulifanya vizuri.
Umegusa hilo la scholarship nikalikumbuka. Kuna wakati fulani mashindano ya FEASA yalikuja kufanyika hapa Tanzania. Nikazungumza na walimu kutoka wa michezo kutoka Kenya, kutoka Uganda, kwa nini wamekuwa na wachezaji bora sana. Moja kati ya vitu ambavyo waliniambia wao kwenye mashindano ya mashule, wachezaji bora wale huwa wanapewa scholarship na shule.
Sawa sawa.
Na hata kuna kijana mmoja Mtanzania hapa kwa sasa anasoma Uganda, anacheza kama sikosei ni St Mary, naye pia amepata scholarship ya imara kiakili kwa sababu anakuwa na utimamu wa mwili. Tunaweza tukaiga hiyo katika mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA pia, wale wachezaji bora wakapata scholarship ama wakadhaminiwa sasa na serikali kuendelea kusoma. Itasaidia hii hata mzazi kuona mwanangu akacheze, kwa sababu akicheza atanisaidia mzigo wa ada kuweza kulipa. Sasa kuna jambo ambalo watu wanalitazama pia kwa jicho la tatu, kwamba pengine uongozi uliopo ndio unasababisha mchezo wa netiboli unakosa mvuto nchini Tanzania. Maana kama kwenye netiboli, maana kama ulivyomtaja umemtaja Mama Bai, unaona kwamba walihamasisha watu wakajitokeza, wadau wakaenda, ghafla ikashuka.
Wa chama
Unadhani kwamba pengine pia viongozi waliopo inaweza kawa ni chachu ya kuona mchezo unachechemua, unakuwa, ama mchezo unapotea?
Hiyo nayo mojawapo, kwa sababu kama sasa hivi timu yetu, mchezo wetu wa netball katika chama cha netball hatuna katibu mtendaji
Tangu ameondoka Rose Mkisi.
kabisa, ni pengo kubwa sana.
Okay.
Tunaye dada yetu nani Mwakatobe, ni kiongozi mzuri, lakini naye ujue amebanwa sana na kazi.
Naam, ya.
Kwa hiyo amekuwa na muda ule anakuwa wa kufuatilia unakuwa ni mdogo, lakini kiongozi mzuri sana.
Naam, ni kweli nafahamu ya.
Lakini angekuwa na nafasi ya kufuatilia mchezo tungefanya vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo utamkuta mwenyekiti anakuwa kama yuko peke yake anayumba tangu kuondoka kwa Mama Mkisi.
Naam, ya.
Bwana, tulikuwa tunaomba sana kama ikiwezekana hata Mama Mkisi mwaka huu arejee.
Arejee, inawezekana, jambo linawezekana kurejea.
Na mimi mwenyewe safari nataka nichukue nafasi ya kugombea na ujumbe katika chama cha netball, mchezo wa netball.
Wow, safi sana. Hongera sana.
Kwa sababu katika mchezo wa netball siwezi kujisifia, mimi ndio muasisi wa netball katika Tanzania.
Wow. Safi sana.
Kwa sababu mimi nimeanza netball tangu mwaka 67.
Oh, miaka 7, miaka 6 baada ya uhuru.
Yeah. Na watu wengi sana wanajua mchezo wa netball ulianza katika uwanja wa Gerezani, sio uwanja wa Gerezani.
Hongera sana.
Uwanja, mashindano ya netball zamani kwa uwanja katika shule nani Railway.
Sawa sawa yani.
Sio Railway Club, Railway Hospitali kule. Kule kabisa station kabisa Railway ndipo kuna uwanja wa netball.
Naam. Ni kweli. Ndio.
Akibaada kuona mchezo kwa kule kelele kule kuliko na hospitali pale, viongozi ndio wakaamua kutoka pale kuwapa nafasi pale gerezani.
Naam. Gerezani.
Kwa hiyo wana mchezo wengi sana wakaja kujua netball iko gerezani, lakini sio.
Okay.
Kwa hiyo mimi ndio kama muasisi, ni mwanaume wa kwanza kufundisha netball ambao mpaka hivi sasa walikuja wote mimi wamenikuta.
Oh, hongera sana.
Bwana.
Anaitwa Ahmed Msabaha bwana, muasisi wa mchezo netiboli Tanzania, anatupa historia zamani. Kabla hajaondoka atatukumbusha ilikuwaje akaamua kuingia kwenye mchezo netiboli wakati miaka 60, 70 soka lilikuwa linatamba sana, na ndio zama hizo wakaibuka watu kama kina Sunday Manara kompyuta. Mbali ya timu ya Kampala ambayo umeigusa, unaifundisha timu ya wahamiaji. Timu ya wahamiaji miaka mitatu iliyopita, miaka minne iliyopita, maana kumbuka waliochukua vijana wengi ambao walikuwa kwenye shule ya Filbert Bayi, akiwemo Lilian Selijon, nimemkumbuka sasa jina lake, alikuwa mmoja wapo kati ya wachezaji machachari sana. Lakini miaka miwili hii naona kama uhamiaji imeshuka.
Sawa sawa.
Ni nini? Wachezaji umri umeenda, hakuna maingizo mapya, ama nini imekuwa changamoto ya uhamiaji kwa kipindi cha miaka hii miwili?
Ni kweli sasa hivi uhamiaji hawana ingizo jipya. Kipindi kile kina Daasha wa wenyewe ambao sasa hivi ni coach wa timu ya uhamiaji.
Yes, kina Asha, Namia. Namia.
Bwana ndio walikuwa wachezaji wenyewe, lakini sasa hivi ndio sababu washastaafu.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi nadhani idara bado haijatoa nafasi kwa wanamichezo wengine ingizo lingine. Ndio maana kipindi kile uhamiaji ilikuwa iko juu sana. Ilikuwa na wachezaji wazuri mno, lakini sasa
Kwa ya moto kweli yani. Maana wapinzani walikuwa JKT, lakini JKT walikuwa wanaanguka Namia.
hawafui dafu. Uhamiaji ulikuwa timu nzuri sana. Bwana, tatizo ni hilo tu, hawajaongeza vizazi vingine. Lakini kama tuongeza vizazi vingine, sababu bado wanao, lakini sio kama wale walikuwa nao zamani.
Wakisema kina Sharon pale, bwana Sharon bwana mchezaji mmoja mpaka timu ya taifa mzuri.
Naam ya Sharon ni kweli ya. Yes ya.
Sasa ukipata wachezaji kama 10 ndio katika timu ya uhamiaji, inaoleka nafasi yake ile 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 tangu zamani.
Naam ya. Ndio.
Lakini sasa hivi imeshuka kutokana na haina wachezaji. Kwa hiyo wana press kwa wachezaji wengine kutoka sehemu zingine kuja kusaidia uhamiaji.
Naam ya.
Lakini nadhani sasa hivi nadhani walitoa tena nafasi zingine za ajira hapa katikati.
Naam ya.
Nadhani itakuwa miongoni mwao watakuwa kuna michezo ili kuja kusaidia timu ya uhamiaji.
Haujawa scout vijana kutoka Kampala International University kuwaingiza huku wakaenda wakasaidia timu ya uhamiaji kuimarisha, kwa sababu zote timu zako hizi.
Ile ipo. Ile ipo na kuna wachezaji kama wawili watatu. Nadhani huenda sisi kama chuo huwa hatubani mchezaji.
Naam ya. Naam ya. Kwa sababu ndo ajira pia, amesoma kapata elimu.
Anasoma akimaliza atakwenda tu kule. Kuna wachezaji kama watatu wenyewe wa point, nadhani baada hapo akimaliza chuo atakwenda kule.
Okay, so dakta, sasa mnakwenda kwenye michuano ya Kombe la Muungano ambayo rasmi leo tunapozungumza inaanza. Unaendaje na timu yako ya uhamiaji ama unakwenda na Kampala University?
Hapana. Kampala hatushiriki mashindano ya muungano.
Ametoka juzi tu kwa mashindano ya TUSA kule.
Kutoka juzi na vile vile sababu tulikuwa tukushiriki ligi kuu. Tungeshiriki ligi kuu Kampala tungekwenda kule. Ilikuwa hakuna kizuizi sisi.
Okay.
Hakuna kutuzuia.
Naam.
Kutokana na mitihani iliingilia na hapo katikati tukashindwa kwenda, lakini nadhani mwaka huu tutashiriki kama kawaida.
Okay. Sasa unaingia na uhamiaji.
Na hivi ninavyozungumza wahamiaji washaingia kwenye boti.
Okay.
Hivi ninavyozungumza saa 2 hii wanaingia kwenye boti ambao kuelekea Zanzibar.
Naam. Kuelekea Zanzibar.
Bwana. Na Mungu akipenda mimi Ijumaa kesho nitaelekea huko.
Unaelekea huko. Naam.
Bwana, kwenda kuungana nao kuwapa support kubwa ili uweze kufanya vizuri. Nadhani sasa kochi mkubwa Da Asha ametangulia na timu pamoja na uongozi mwingine, na vile vile nilikuwa na mwalimu mwenzangu alikuwa anaitwa Musa Kago.
Ndio. Okay.
Wote tulikuwa tunajaribu kuisaidia timu ya uhamiaji ili mradi kutoka mwaka huu ikafanye vizuri, irudishe heshima yake kama ilivyokuwa siku za nyuma.
Jumla timu ngapi zinashiriki mbali pamoja na uhamiaji kwenye mashindano ya mwaka huu ya Kombe la Muungano?
Kuna timu kama 12, Tanzania 6 na Zanzibar 6.
Za Tanzania bara ambazo zinakwenda Zanzibar ikiwemo uhamiaji ambaye mpanda boti saizi.
Kuna Uhamiaji, kuna TAMISEMI, kuna JKT Mbweni, kuna Polisi Arusha, kuna Mapinduzi ya Dodoma.
Okay. Okay. Ya Dodoma, yes. Ipo bado Mapinduzi. Kuna kipindi hapa na nyoa alipotea Mapinduzi kidogo.
Sasa hivi imerudi na hawa wanakwenda wanachukua nafasi ya Jeshi Star kwa sababu Jeshi Star hawatashiriki.
Okay.
Jeshi Star wamejiondoa, kwa hiyo baada ya kuondoka ikabidi wale wasogee.
Waingie pale. Okay, sawa sawa.
Baada ya hapo kuna timu zile za kwa JKU na nani, bwana Fire.
Okay. Nilikuwa naongea na walimu kwa Zanzibar, wanasema kwamba wanataka kombe libaki, kombe lisivuke maji. Kwa timu hizi ukizitazama, ikiwemo timu yako ya uhamiaji, mnaweza mkalivusha kombe kulitoa Zanzibar likarudi bara huku.
Hiyo haina shaka. Haina shaka vijana wamejipanga vizuri. Wakifanya mazoezi asubuhi na jioni, walikuwa wakijifua kweli kweli. Bwana. Akisimama dada Asha na mimi niko kupeni nikimpa company, kwa kweli tumeinao timu vizuri. Na imani itakuwa kufanya vizuri kama mashindano ya muungano mwaka huu.
Mashindano ya Muungano yenyewe unayazungumziaje kiujumla tangu yameanza yanafanyika hapo, kwa sababu mkongwe uko tangu mwaka 67 kwenye netball, unayaonaje? Yana mchango gani kwenye ustawi wa ukuaji wa netball Tanzania?
Hii inaita competition nzuri kama mashindano. Kwa sababu baada ya sisi kumaliza ligi ya bara na wao kumaliza ligi ya Zanzibar, afu wakishakutana hapa anatafuta bingwa sasa wa Tanzania nzima.
Wa Tanzania.
Kwa hiyo pale changamoto ile ya ushindani inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo hii imeleta chachu nzuri sana kuliko zamani ukimaliza huko umemaliza huko umemaliza. Bwana. Hii imekuwa ni vizuri, ila tuongeze hebu kuboresha zaidi. Unajua muda nao unakuwa ni mchache kuna kushindana mashindano. Utakuta wenzetu Kenya mashindano, Uganda. Uganda mashindano yao wanacheza home and away.
Okay.
Bwana, kule inapigwa afu na huku unakuja unapigwa.
Kitoka kule kinakuja huku.
Kwa hiyo mtu hataki fungwa, alifungwa huku Zanzibar, unauliana bara, anapatikana bingwa mmoja. Lakini sisi hapo tukicheza sehemu moja kwa muda wa siku 7, 8, siku 9 zile tumemaliza. Kwa hiyo hata ile ushindani unakuwa ni mdogo. Na sio hiyo tu, hata ligi kuu ingekuwa inafanywa hivyo kama vile inafanya ligi ya football.
Ndio. Ya football
Bwana. Na sisi tuko tuna muda mrefu wachezaji wa timu wote wawe wako uwanjani.
Watu wanasafiri wanakwenda kucheza Tabora, wanasafiri kucheza Dodoma.
Kwa hiyo wachezaji wanakuwa katika hali ya kimchezo muda wote, mwili unakuwa umechangamka. Lakini sisi ligi inakuwa siku 10, hamchezi tena mpaka tena mwakani. Na hii inasababisha mchezo wa netball kushuka.
Ndio maana nilikuwa naiomba wizara ikiwezekana pamoja na chama cha netball wapange ratiba hiyo. Mchezo wa netball uwe wa kuzunguruka. Bwana, ucheze msimu mzima.
Mchezo msimu mzima. Usicheze siku 5 10 imeisha wa Tanzania Zanzibar, umeona hiyo. Lakini ukienda kwenye kombe la Muungano sasa unampata bingwa wa jumla wa taifa. Lakini kama ulivyosema, ila ligi hilo muhimu sana hilo. Ichezwa ligi nchi nzima, una plan ya kuingia kuwania nafasi pale. Unadhani ukiingia itakuwa ni moja kati ya kazi yako ya kwanza kuifanya kuona ligi ya netiball inachezwa msimu mzima sasa Tanzania?
Na ndio maana lengo langu lio hilo. Bwana, chuo tunacheza kwa vituo. Hii kucheza siku 5 siku 10 inadumaza. Yaani ukimaliza mwezi wa 8 ligi unakuja tena mpaka mwezi wa 8 tena mwakani ligi.
Mchezaji anakaa karibia mwaka mzima.
Mchezaji amekaa anapanda vipi kiwango?
Atakuwa anafanya mazoezi kila siku na wakati atachoka tena mashindano yenyewe mpaka mwakani.
Hamna. Na zamani wachezaji walikuwa wanapanda sana, mashindano yalikuwa mengi. Bwana, unaona kidogo sema kina Matarena, ah, huyu bwana akishika na hapa. Mchezaji kama Matarena alikuwa yeye hana muda wa kupumzika. Akimaliza ligi kuu atacheza muungano, akimaliza miungano atakwenda Shimiwi, atoka Shimiwi atakwenda Shimuta. Yaani time yote yupo kwenye michezo.
Yupo kwenye mashindano.
Ndio maana wachezaji kama wale zamani walikuwa viwango vilikuwa viko juu sana. Bwana. Sasa hivi hakuna ligi ikichezwa, ukimaliza tumemaliza. Na ndio maana mimi nataka niingie kuna ujumbe pale. Moja hoja yangu, lazima ligi tufanye
Ichezwe msimu mzima. Unadhani hii ya kucheza kimafungu mafungu kidogo inapelekea kwamba hata pengine hata udhamini inakuwa ni mgumu, kwa sababu mdhamini anapiga mahesabu, nitaweka hela hapo kwa mashindano ya wiki moja tu, badala ya kuwa kama vile kwenye soka unacheza msimu mzima. Unadhani inaweza ikawa ni sababu pia wadhamini kuogopa kuingia huko?
hiyo, itakuwa ni sababu, kwa sababu mdhamini atakuingia ili atangaziwe biashara yake. Zaidi ya miezi miwili mitatu biashara yake inatangazika. Sasa siku 5 6 mtangazia nini? Anapata yeye hasara. Bwana. Na ndio maana niko naiomba serikali itoe fursa na timu zingine ifanye hicho kitu. Tufanye ligi kwa nani, kwa mzunguko. Kwa hiyo hata wadhamini watakuja. Bwana, wadhamini wako wengi wanataka kujitoa, watangaziwe biashara zao.
Ni kweli.
Bwana, lakini ndio maana utakuta wanatangaza kwenye football peke yake. Atangaza sasa kidogo basket. Bwana. Na sasa tujitoe, tucheze ligi kwa msimu mzima. Basket wanacheza ligi yao kwa muda mrefu unajua.
Ni kweli wanacheza muda mrefu sana basketball, ni kweli eh.
Basket wanacheza kwa muda mrefu sana. Lakini netball tunacheza siku 10 12 ndio imezidi sana. Sana wiki tu tumemaliza. Hakuna mdhamini anaweza kujitoa hapo. Bwana. Na ndio maana mimi nikiingia itakuwa hicho ndio cha kwanza kukipigania.
Cha kwanza kipiganiwe hicho. Bwana, tuko na legend wa mchezo netball nchini Tanzania Ahmed Msabaha, anagusia mambo mbalimbali na mikakati ya kuweza kuona mchezo netball unakuwa, lakini anakwenda Zanzibar akiwa na timu ya uhamiaji katika michuano ya Kombe la Muungano ambayo rasmi leo inaanza kutimua vumbi, na anasema namna ambavyo anaziona timu za bara kombe litarudi, na timu zenyewe za bara ni timu ya kwake ya uhamiaji, kwa sababu wamejipanga kuona wanarudi vizuri katika zama ambazo walikuwa wanatamba misimu miwili mitatu iliyopita. Tunaona hivi sasa kwenye michezo mingi mwalimu, watu wanaanza kuwekeza kwa vijana wadogo. Netball hatuoni hili kwa vijana wadogo wakianza kufundishwa kucheza netball.
Hiyo nayo tatizo. Hiyo nayo tatizo sana. Na ndio maana sisi kama pale Kampala imekuwa kioo cha jamii. Sisi tuna watoto wadogo kabisa wako pale.
Okay.
Bwana, kuna wengine watoto wako miaka 5, 6, tunajaribu kuwa train pale.
Okay.
Bwana. Na hii ndio inadumaza mchezo wa netball. Kama nilivyokuambia zamani, mitaani watu wanaanzia chini.
Wanaanza chini, wanaona watu wanacheza
Watoto walikuwa wadogo wadogo wengi tunanyanyua. Tunanyanyua, lakini sasa hivi hakuna. Ndio maana sisi kama Kampala pale hicho kitu kipo. Ukija pale nikwambia angalia vitoto tunavyocheza hapa. Sema tu hapa ningekuonyesha picha moja uone mtoto jinsi anavyocheza hapa, mwenyewe ungesema bado mdogo, yuko darasa la pili.
Lakini alivyokuwa mwepesi, anageuka spidi.
Yuko mepesi. Tunampa mpaka uwe empire. Tunamfundisha namna nani kupiga filimbi ile, kufundisha makosa ile.
Wow.
Bado mdogo. Sasa sababu tuko kwa kipindi ningekwambia hebu muangalie mtoto jinsi.
Tutazungumza siku moja, tutaizungumza timu ya Kampala yenyewe, netiball ya Kampala, afu tutaweka na clip zao watu waone jinsi ambavyo inaifanya shughuli.
Watoto wanavyocheza ule mpira.
Naam, ni kweli.
Kwa hiyo mimi nilikuwa sasa naomba kwanza serikali, mimi ndio bado pia sana kile mama sasa hivi yuko vizuri katika mambo ya michezo.
Naam, ya. Au tazame na mchezo netiball sasa.
Na sasa hivi angalia, na sasa hivi Paul Makonda kaingia pale, ni mtu wa michezo.
Naam, ya.
Bwana, Naibu wake Mwinyi Juma, mtu wa mpira.
Naam ya.
Nadhani kama tutapeleka maombi haya na changamoto hizi, nadhani anaweza kutusaidia na kuunyanyua mchezo wa netball urudi kama enzi za zamani. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu najua mchezo utarudi, kwa sababu mama hana shida.
Naam ya.
Bwana, tena yeye mama ndio mchezo wake ule.
Naam.
Kwa nini asiweze kuunyanyua? Ataunyanyua. Bwana.
Turudi, nikurudishe nyuma kidogo kwenye historia, mwaka 67 wakati wewe unaanza rasmi. Kwanza hivi ilikuwaje ukaona, maana zama hizo watu wengi walikuwa wanacheza mpira. Wewe ilikuwaje ukaamua bwana hapana, mimi siendi kwenye mpira, siendi kwenye riadha, siendi kwenye basketball na kwenda kwenye netball?
Mimi zamani nilikuwa katika football. Na zamani nilikuwa nacheza mpira, mimi mwenyewe ni goalkeeper.
Okay. Okay.
Hata ile Simba B ya zamani ile ya miaka ile miaka 70, mimi nilikuwepo pale. Unaona? Tulicheza, sikupata bahati ya kwenda mbele huko, bahati mbaya niliumia bega na bado inanisumbua mpaka leo.
Okay.
Nikaachana na mpira football.
Yes.
Nikanajaribu
Hiyo Simba B walikuwa inaita Simba Kids.
Simba Kids. Nikawa nafundisha mchezo wa football.
Okay.
Lakini mchezo wa football nao bwana unataka moyo. Unaweza kuwa unafundisha timu, bahati mbaya ikafanya vibaya, ukaanza kutukana matusi, kocha gani wewe?
Kwa hii kadhia siwezi.
Sasa nikaona hii bwana, hii matusi, mtu unajichorea, unapoteza muda wako, saa 10 saa 9 uko pale unafundisha vijana, lakini baadaye matusi mengi, kashfa nyingi, kona hapana. Kwa hiyo ilivyotokea kozi kwa mara ya kwanza, kozi ilitokea Arusha mwaka 68. Kuna mzungu mmoja tuko Uingereza nadhani atufanyia kozi kule Arusha.
Okay.
Mimi mwanaume nilikuwa peke yangu.
Okay.
Wadhani wanawake walikuwa karibu 25, mimi nilikuwa peke yangu mwanamume. Ndio nijitokeza kwa mara ya kwanza, nikasema ngoja niingie huku. Lakini wakati tunaingia kule naanza kuja kufundisha, nikawa najisikia, kwani nilikuwa najisikia naona
Ukienda wanawake wewe ndio mwanaume huko pale.
basi kuna angalia mwanaume afuja netball sijui nini nini. Lakini mimi nilikaza moyo, nikapiga kifua konde. Na kweli sasa hivi nimefanya mwamko nchi nzima, sasa hivi kuna wanaume kibao wa netball.
Nataka nije hapo kwa wanaume. Miaka hivi karibuni netball imetambulisha mchezo wa netball pia kwa wanaume.
Ndio.
Mwitikio ukoje? Wanajitokeza wanaume?
Wengi sana. Ongoza kwa kuleta sifa, ongoza kwa kuleta sifa nchi hii.
Okay.
Bwana, timu wanawake ya football ikienda huko ikienda kule inafanya vizuri miaka yote.
Ni kweli ya.
Bwana, ile tunashukuru kwa mwaka huu na sisi football ya wanaume tumejitoa kimasomaso katika mashindano ya AFCON haya.
Naam ya. Ndio.
Tumefika katika hatua mbali.
Unguja Zanzibar kwenye kombe la Muungano na kwenda na timu za wanaume ama watakuwa ni za wanawake peke yake?
Hapa timu za wanaume zitakuwepo.
Zitakuwepo pia.
Zitakuwepo.
Okay, so doctor, vumbi itatimka huko.
Zitakuwepo. Kuna timu kama tatu zitatoka Tanzania bara na kuna timu zingine ziko Zanzibar. Nadhani zitakuwepo katika ratiba watashiriki katika mashindano hayo.
So dakta, mtazamaji wa TV, najua una shauku kubwa kutaka kuona pia, pengine ushae kuona, lakini unataka kuona wanavaaje, wanachezaje wanaume netiboli, utakuletea hapa hapa katika Kumekucha Michezo uweze kuwashuhudia namna jinsi ambavyo na wenyewe pia wanaucheza moja kati ya mchezo huu mashuhuri nchini Tanzania na Afrika Mashariki. Na sasa tayari kamati ya Olimpiki duniani inautazama kuona namna gani ambavyo unaweza kuingiza, kwa sababu kuna idadi ya namba ambayo tunatakiwa ifikie ili waweze kushiriki katika mashindano hayo ya mchezo Olimpiki. Kabla tukakumalizia tu, pengine unawaambia nini Watanzania kuhusiana na mchezo wa netiboli?
Mimi nasema wajitoe.
Naam.
Wajitoe sasa hivi mchezo unataka kuja juu, kama sasa hivi mchezo wa netball uko mpaka katika World Cup sasa hivi.
Ni kweli ya.
Bwana, kuna mashindano ya World Cup ya netball duniani.
Nilishuhudia mwaka juzi au ni mwaka jana ile Uganda alituwakilisha Afrika Mashariki, walikwenda na Afrika Kusini.
Na Afrika Kusini.
Kuna wanacheza netball ya sasa ina speed sana yani.
Na Malawi, pamoja na Malawi.
Na Malawi pia walikwenda, yes.
Malawi ni hatari sana.
Ina speed sana.
Bwana. Kwa hiyo na sisi tujitoe ili na sisi tufikie hadhi kama ile. Netball inazidi kuwa juu.
Ndio.
Bwana.
So dakta, bwana asante sana.